Shalom. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa siku ya leo, na kabla ya yote naomba kwanza nimkaribishe Roho Mtakatifu katika kipindi hichi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante na kushukuru kwa yote unayoyatenda maishani mwetu. Tazama Baba, ni wakati mwingine tena tunataka tujifunze zaidi kutoka kwako. Tunataka ufanye kitu katika maisha yetu. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akapate kumfunua Baba zaidi, tukapate kujua yale ya siri, tukapate kujua yale ambayo yanatupasa kufahamu. E Bwana Baba yangu, naomba unitumie mimi kama chombo chako uweze kusema na watu wako siku ya leo. Naomba ukapate kubadilisha maisha ya watu, ukapate kubadilisha hatima za watu siku ya leo, e Bwana. Baba, naomba utuangazie nuru yako na maarifa haya utakaotupa siku ya leo. Tunakutukuza, tunakupa sifa na utukufu, tunajiweka kwako, e Bwana. Wewe fanya unayotaka kuyafanya. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunaomba na kushukuru. Amina. Amina. Popote pale unaponisikia, Mungu akubariki sana sana kwa kufungua video hii au audio hii. Mungu ni mwema. Mungu akubariki sana, na ni siku nyingine tena, siku nyingine tena ya wiki ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kujifunza, kupata maarifa kutoka kwake. Yes, kama nilivyosema awali, itakuwa ni series ya utukufu wa Mungu, the glory of God. Maarifa ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo usikose, kila wiki lazima nitapost kuongelea hiyo mpaka tutakapofika pale anapotaka sisi tufike. So mbali na hapo pia nitakuwa na post video zingine ambazo nitakuwa nafundisha vitu vingine mbali na topic hiyo. So usikose, nazo zenye usikose. Kuna vitu vingi nitaongea kama wiki hii, okay, kama kesho au kesho kutwa nitaposti video inaongelea kuhusu hawa watu ambao wanakuwa wameangaziwa katika viwango vikubwa, yani wameangaziwa na nuru, yani wameangaziwa kwa namna ya tofauti. Kwa Kiingereza wanasema these people wanakuwa illuminated. Sasa kuwa illuminated, nitaeleza vizuri, lakini kuwa illuminated kuna wengine ambao walioko gizani na kuna wale ambao wako kwenye nuru. Yes, lakini wameangaziwa wote. Kwa hiyo ni namna fulani hivi hawa watu wanatembea kwenye viwango fulani vya maarifa. So sana sana nitagusia viwango ambavyo wanatembea, viwango vya maarifa ya kuhusu utukufu wa Mungu. Sawa, eh? Maarifa yako katika maeneo mengi, eh? Though Mungu ni mmoja lakini vimegawanyika. Yapo maarifa ya utukufu wa Mungu, yapo maarifa ya ukombozi, yapo maarifa ya ni kujifunza mambo ya nini, neema, mambo ya neema ya Mungu. Yaani yapo maarifa ya vitu vingi sana, malaika, mambo mengi. Kwa hiyo maarifa sana sana hawa watu wameenda kwa kina na kwenye viwango vikubwa katika maarifa vya utukufu wa Mungu. So nitawaelezea hawa watu ambao wako illuminated, wako wameangaziwa na maarifa haya ya namna ya ajabu, na nitakuelezea jinsi hawa watu they can exist, yani wanaweza wakawepo kwenye past, present na future at the same time. Yani wanaweza wakawa Kiswahili sasa, wanaweza wakawa past, wanaweza wakawa zama za kale. Wanaweza wakawa zama za kale, wanaweza wakawa sasa, na wanaweza wakawa future. Wanaweza wakawa hivyo. Kwa hiyo nitaelezea ni vitu ambavyo viko deep sana, lakini they exist. Yani ni vitu ambavyo hawa watu wana experience. Yes. Kwa hiyo ni hivyo. Nitaelezea wiki hii, lazima nitapost video nyingine, kwa usikose. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa wiki hii. Mungu amekuwa akituonekania kwa namna ya ajabu.
Nimeona watu wengi wakinitafuta, watu wengi wengine wakija kanisani hapa kupata maombezi, hapa na pale, na Mungu ameonekania kwenye maisha yao. Kwa hiyo nampa Mungu utukufu kwa yote ambao anafanya katika maisha ya watu na kunitumia. Jambo lingine nilikuwa nataka ni washukuru watu wote ambao hawakosi kufungua video yangu kila wiki. Ninatambua uwepo wenu, sio kwamba sitambui, nawatambua na nina appreciate sana, na Mungu awabariki mno. Wapo watu ambao kila siku, yani kila wiki wanasema video ya Grace lazima nikaisikilize. Akipost tu ipo. Mungu akubariki sana sana. Kuna wengine wapo wana support huduma hii kwa namna ya tofauti, maana kuna vitu mbalimbali supporting kama ku-air hizi video na vitu mbalimbali, wapo watu wana support. Mungu awabariki sana sana sana. Natambua uwepo wenu na Mungu wangu ataonekania kwenye maisha yenu kwa namna ya ajabu. Kama mimi ni ameniita neema, basi itakuwa neema kwako kubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni hivyo katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kingine nataka nitambue uwepo wa neema ya Mungu ambayo babangu wa kiroho anatembea nayo sasa hivi. Kupitia yeye tumeweza kujifunza mambo mengi sana kuhusu utukufu wa Mungu, maarifa kuhusu utukufu wa Mungu. Na neema hiyo hiyo ndio ninayotembea nayo. Hivyo napenda kutambua uwepo wa hiyo neema. Kuna watu wengine ambao hata hawajulikani. Yaani unajua watumishi wengine wapo ambao hawajulikani. Ni makuhani kama walivyokuwa Musa. Wako kwenye matempo muda wote, wako kwenye matempo wanajifungia. So nipende kutambua uwepo wa hiyo neema ambayo nimeipata kwa babangu wa kiroho. Naomba sasa tuweze kuingia kwenye kipindi chetu cha leo. Roho Mtakatifu akapate kusema na watu wake siku ya leo. Maana niseme ukweli, sidhani kama nitakuwa sia au nitakuwa mtumishi wa kuongea maneno ya Mungu bila Roho wa Mungu. Sidhani kama nina huo uwezo, sidhani kama nina uwezo wowote wa kusema, wa kujitamba. Kiukweli, utakapomtoa Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu, nakuwa kama kopo, useless. Kwa hiyo ukiniona nikianza na mtambua Roho Mtakatifu, ukiona tu hivi kidogo na yani ujue kwamba I'm just nothing without him kabisa. Na hata kama nikajitia kusema kwamba nina uwezo wa kuongea 1 2 3 bila yeye, then nimekufa. Yani nimekufa inamaanisha kwamba yani nimekufa, yani nimekufa kabisa kiroho, yani nimekufa kabisa. Kwa hiyo nataka kwanza nimtambue kwamba yeye ndo nataka aongee na nyinyi. Sio mimi. So leo tunaongelea tena kuhusu maarifa ya utukufu wa Mungu. Leo bado sijataka kuingia ndani zaidi kuongea kabisa what is it ambavyo vipo kwenye utukufu wa Mungu. Bado Baba Mungu ananiambia natakiwa nisafishe bado. Nisafishe matapishi. Niyasafishe ya matapishi yaliyopo kanisani. Niyasafishe kwanza. Ndipo hiki chakula kitaingia vizuri. Ndipo chakula hiki kitakaa. Maana bila hivyo yani itakuwa ni nini sasa? Kwa hiyo na bado niko kwenye kusafisha, lakini ndo maarifa yenyewe haya ya utukufu wa Mungu.
Ni vizuri tuweze kutambua vitu kama hivi ili tusipoteze kile ambacho Mungu anatupa. So, nataka nikwambie hakuna kutukuzwa pasipo maumivu. Hakuna kutukuzwa pasipo maumivu. Yesu alipitia mateso yale yote, maumivu yale yote. Ndipo akaja kutukuzwa kama mwana. Akaja kutukuzwa. Sasa sisi binadamu tunapenda kutukuzwa, yani tunapenda kutukuzwa sana pasipo maumivu. Ndo tunachotaka, yani ndo tunataka the easy way, na hakuna easy way. Yani jinsi Yesu anavyotuonyesha uhalisia kwamba hakuna easy way. Unataka unifuate? Jikane. Beba msalaba wako unifuate. Still anatuambia it's not easy to follow him. Yes, tuna benefit. Sisi tuna benefit sana. Kuwa kwenye upande wake tuna benefit sana. But still anakuambia kwenye journey, kwenye safari ya kumfuata Kristo, ya kutukuzwa naye. Si unataka kutukuzwa na Kristo? Si unamfuata sasa hivi unataka utukuzwe na Kristo? Eti sawa. But hakuna kutukuzwa pasipo maumivu. Hakuna. Bila mateso hakuna. Ukisoma Waebrania sura ya 2 mstari 14, Yesu Kristo mwenyewe ndiye atakayekusaidia wewe wakati wako wa mateso. Yeye mwenyewe alipokuwa anapita, yeah? Alipokuwa anapita kwenye hali hiyo hizo ngumu alizokuwa anapita, ni kwa ajili yako. That's why sisi tuna benefit. Kwa hiyo usiogope. Utukufu, unataka utukufu, yani tunataka tu utukufu. Tunataka kutukuzwa na Kristo. Still you can't without kupitia hali hizo. Kama mitume walipopita, nasi tutapita. Nasi tunapita. Barabara ni hiyo hiyo. Barabara ni hiyo hiyo nyembamba, lakini mwishoni utukufu. Kwa hiyo nataka utambue kitu cha kwanza. Tunapenda sana utukufu, utukufu, nataka nitembee na utukufu wa Mungu, nataka nitembee nini? Sawa, hamna shida. Nataka kutukuzwa, hapa nini? Watu wajue kwamba mimi ni mtumishi mkubwa sana hapa. Sawa, sikatai. Ni vyema. Sio kitu kibaya. Usione kwamba ni dhambi kutamani vitu. Usione ni dhambi kwamba wewe kuwaza makuu na makubwa ya Mungu na yani kuwa na ile true intentions ya kufika mahali pakubwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yani usione kwamba ni hiyo sio dhambi, ni vyema kabisa kuwa na malengo, yeah? Kuwa na dreams, yeah? Lakini jua mpaka utukuzwe na Kristo, ne? Wewe ni lazima ukubali kupita kwenye mateso, ukubali kupita kwenye maumivu. Unajua maumivu wewe ya kukanwa. Umetembea na mtu, sawa Umetembea na mtu, umemfundisha mtu, umemsaidia, umefanya hivi na hivi na hivi, unaona kama ni partner wako, mnakula wote chakula kimoja. Unaona kama ni mtoto wako, unaona kama wewe ni ndugu yangu katika Bwana. Unaona kama huyu kweli, yani hey, huyu mwisho wa siku anakuja kukukana pale pa mateso. Muda wako ule ambao ndo unamuhitaji the most, lakini ndo anakuja kukukana. Unajiuliza, unasema Mungu ameniacha wapi? Maumivu makali. Unasema kabisa huyu mtu nimemtoa mbali, alikuwa sio kitu huyu. Mmemfikisha mbali, sawa, it's true. Mmefanya wote, mmepita wote, mwisho wa siku kwenye hali unapita, yeye anakukana. Mwingine ni anafanya kuasi. Hivi unajua hayo maumivu aliyopitia Kristo? Do you know even? Do you even? Mwishoni akatukuzwa. Na hapo unatakiwa msamehe ujue. Na hapo unatakiwa msamehe. Yaani ufanye kama nothing happened. Hey. Sasa watu ndo hawataki hiyo barabara. Yaani hawataki, ila wanataka kutukuzwa na Kristo. Na ni kweli utakuta ni hali na kutokea wewe unayenisikiliza. Inawezekana ni hali na kutokea wewe, lakini ndo barabara hiyo. Mwisho wa siku kutukuzwa. Wewe unataka useme mimi nataka niwe mtumishi fulani, mimi nataka mwimbaji fulani, au mimi nataka nitembee na Mungu sijui na nini. Nimjue Mungu. Haya sasa nakwambia barabara yangu ndo hii. Barabara yangu ndo hiyo. Kwa hiyo nisiongee sana, huo ndo ujumbe. Sasa nataka niongelee sasa katika kanisa kuna vitu nataka uelewe. Kwamba Kristo anakuja kumchukua nani? Bikira. Anakuja kumchukua bikira, lakini bikira huyu ni mwerevu. Sawa? Bwana harusi anakuja kumchukua bibi harusi bikira. Lakini bikira huyu ni mwerevu, sio mpumbavu. Ukisoma Mathayo 25, sawa? Kwa hiyo wewe kama bibi harusi wa Kristo unayenisikiliza, sawa? Au unakataa kwamba wewe sio bibi harusi? Wanaume wanaweza kusema, hey, umeniita mimi bibi harusi. Hey, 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 nini? Okay, usipanic. Sawa? Usipanic. Nenda ukasome Mathayo 25 kwamba wewe ni bibi harusi, sawa? Wewe ni bibi harusi. Kwa hiyo bwana harusi anapokuja kutuchukua hapa, anataka uelewe kwamba kuna scenario, kuna makundi mawili katika kanisa. Wote ni bibi harusi, lakini ni bibi harusi gani ambaye ndo atakaye kuwa preferred? Yule ambaye atakidhi sifa, atakayekidhi vigezo, sawa, za kwenda na huyo bwana harusi, za kutembea na huu utukufu, za kubeba huu utukufu. Nimekwambia kwamba muda umeisha. Umeelewa? Muda umeisha. Bwana harusi anapokuja anakuja na utukufu wake. Wale waliokopo na utukufu, wale wanaotembea na utukufu na uwepo wa Mungu, ndio watakaosikia parapanda. Parapanda haitopigwa kama unavyosikia honi hizi za barabarani au ni nini chochote ambacho unasikia hivi kwa hali ya kawaida binadamu. Hapana. Kama mimi nakwambia haitosikika kama vile po jamani, Hapana. Those people who are walking with those people who are walking with the presence of God, with the glory of God, wale wanaotembea na utukufu na uwepo wa Mungu ndio watakaoisikia parapanda. Na kwa sababu anashuka na utukufu, kwa sababu mtakuwa na utukufu, sawa? Mtafanyeje? Ile smanku yake na smanku yenu, yani eti smanku nini? Ni kama smanku zitakuwa zimegusana. Pap! That instantly. Ndio maana inaitwa kufumba na kufumbua. Sasa wale wengine kama ingekuwa ina sound ile po jamani, kama pantoni po po. Sasa jamani, si hata wale wengine ambao walikuwa hawajui kwamba Kristo ndo anakuja, si ndo watajua hapo? Haitokuwa tena kama neno la Mungu linavyosema kwamba kufumba na kufumbua.
Haitakuwa kama neno la Mungu linavyosema kwamba watakuwa wanatafutana, huyu mbona mlikuwa wawili sasa umekuwa mmoja. Haitakuwa hivyo tena sasa. So ni kama wana wa Mungu watakuwa wanajua. Wana wa Mungu ambao wanatembea katika uwepo na utukufu wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho ndio watakaoisikia, ndio watakao, haitofichwa kwetu, itafichwa. Yaani atakuja kama mwizi kwa wale ambao hawatembei na uwepo na utukufu wa Mungu, ndo atakuja kama mwizi. Lakini kwa wale wanaotembea na utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu, kwetu haitokuwa kama mwizi. Tutakuwa tunajua kwa sababu we are intact, yani tupo sambamba, yani tupo katika ulimwengu mmoja na yeye. So sio kitu ambacho kwetu kitakuwa ni mshtukizo, hapana. Ndio maana sisi ndio tutakaosikia. Akrodos kabalamande ekredede yamande. Jesus, Jesus, Jesus. So nataka uelewe hilo. Kwa kwenye kanisa, nataka uelewe kwenye kanisa kuna mwili wa Kristo, naongelea mwili wa Kristo mzima. Kuna mabikira werevu na mabikira ambao ni wapumbavu. Sasa tujiangalie hapa, sisi tuko wapi? Kumbuka utukufu wa Mungu ndani ya kanisa unapokuja, ni utukufu wa Mungu unakuwa kama kioo, kioo kinachokuonyesha wewe ukoje, wewe ni mchafu sehemu gani, wewe ni ukoje, hauko vizuri sehemu gani. Ni kama kioo kinakuangalia, sehemu gani ya kutengeneza, sehemu gani hapa ndo nifute, sehemu gani hapa nimekaa vibaya. The glory of God inavyokuja inakuonyesha the real picture, kama ilivyomuonyesha Isaya. Sasa watu wengi ndo wanakimbia makanisa yaliyo na uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu. Wanaona wanasema these people are too holy. They are too holy. Unataka sehemu, unataka kanisa ambalo litakupamba pamba, likufichiefichie hayo dhambi zako. Yaani unataka hilo kanisa ambalo litakufichia dhambi zako. Ila kanisa ambalo unaona lina uwepo na utukufu wa Mungu ambalo linakuonyesha the real picture, how dirty you are and how wrong you are, hutaki. Hutaki kujitazama kwenye hicho kioo. Hutaki kuangalia kama hii nguo imenikaa vibaya, ngoja niitazame kwenye kioo. Unataka uende nao hivyo hivyo barabarani. Ukishaenda nao unataka muonyeshe nani? So nataka nikwambie kwamba we need hicho kioo. Trust me. Kumbuka hapa sijaanza kuongelea hao mabikira. Nataka nikumuongelee wewe bikira mpumbavu ili uelewe ni mimi, ni wewe, ni nani, ujitathmini. Hicho kioo nataka leo tukiweke hapa katikati yangu mimi na wewe tujitazame. Sawa? Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba kwanza, utukufu wa Mungu unaposhuka kanisani, iweje unajiona kama haustahili? Yaani when the glory of God comes down, kuna namna roho yako inajua cha kufanya. Hauambiwi. Yaani utukufu wa Mungu unavyoshuka, hauambiwi kusema jamani, utukufu umeshuka, tusujudu, tuinue mikono juu, tufungie macho, tulale chini. Hauambiwi. Automatically you know what to do. Bradoske palianande eshetelete yanaya. You know. Automatically mtu unakuta anafunga macho, anainua mikono, mwingine anasujudu, mwingine analala chini. That's how it's supposed to be. Hivyo ndio inavyotakiwa. You are worthless. Yani you, sijui nikwambieje. You, yani ni wewe mwenyewe unajikana, yani unaona kwamba like I am nothing, I don't deserve, I'm just dirty. Like the place I am right now is too holy for me to stand. I can't even stand because The glory of God is too much. The king who is at the throne, yani yule mfalme aliyepo katika kiti cha enzi ni mtakatifu sana, ni very holy. Acha ni msujudu. Hauambiwi cha kufanya. Yaani ikiwezekana unaweza ukatubu hapo hapo. Automatically unajikuta unatubu, unakumbuka dhambi zako na unaanza kusema kuanzia leo nikitoka hapa sitofanya kitu fulani, sitofanya dhambi fulani, sitofanya dhambi fulani. Mungu nisaidie. Unaona? Yaani kuna namna hivi, yani wewe unaanza mwenyewe, yani hapa hata mtumishi wa Mungu hajaanza kukuhubiria. The glory and the presence of God yenyewe imeshaanza kuongea na wewe. Ishaanza kupenya kwenye madhaifu yako, kwenye maeneo yako ambayo ni dhambi zako, ishaanza kupenya huko. Ha. Resi ananteli ande. I'm telling you, the glory of God is powerful. Hey, ndio maana anasema, yani Mungu sasa hivi anatafuta watu ambao watakaotembea na utukufu huu, watakaokuwa na maneno machache lakini actions ni nyingi. Few words with action, a lot of action. Kwa sababu wenyewe ndio utakuwa unafanya kazi. Yaani wewe utapewa nafasi ya kutamka tu, lakini the glory of God inafanya kila kitu. Yenyewe inafanya kila kitu. Inaleta watu, watu wanajitakasa, yaani watu wanafika mahali pa kutoba mwenyewe bila hata kuongea maneno mengi. Jamani, jamani, kama mimi ninavyoongea hapa. Yaani hamna, Hautatumia nguvu nyingi sana. Yaani once unatembea na ule utukufu wa Mungu, yani ile ukitamka tu maneno mawili matatu, unakuta watu hivyo, jamani, tunataka, tumekuja tunataka tusaishe sala toba, tumekuja. Yani no, hakuna kutoa jasho. Rebos belamande. Oh my daddy, help us. Tunahitaji utukufu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa ni hilo tunataka uelewe kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nimeongelea kuhusu nini? Virgins. The ones with wisdom na wale ambao hawana hekima. Wale ambao ni werevu wenye hekima na wale ambao ni wapumbavu. Sasa ndani ya kanisa kuna hawa watu ambao ni mabikira wapumbavu, mabikira wajinga. Niseme wajinga, sawa? Kuna wale mabikira ambao ni wenye hekima, werevu, na wale mabikira ambao ni wajinga. Sasa ndani ya kanisa nataka niwataje hawa watu, sawa? Ndo ujue kwamba hawa watu wapo katika kanisa na huenda kawa ni wewe unayenisikiliza. Na kwa hiyo lengo ni kwamba tuweze kujitathmini, bado turudi kutubu, tujitengeneze, tuweze kutembea na huu utukufu wa Mungu anausemea katika nyakati hizi za mwisho, la sivyo tutaachwa. Haleluya. Haya. Mimi nilisema siku, yani rapture inaweza ikawa individual na rapture kuna ile ya wote, sawa, ile ya wote ya dunia nzima, na kuna ile rapture individual. Unanielewa? Umenielewa? Zote ni rapture. Sasa watu, yani sijui ni vipi, lakini Roho Mtakatifu nisaidie jinsi ya kuongea. Lakini nataka nikuambie kuna rapture individual na rapture. Kwa hiyo naongelea in perspective zote. Ni wale watu wa Mungu wanaotembea kweli katika, yani wako kweli wanatembea na Mungu, wanatembea na uwepo na utukufu wa Mungu. Rapture zao haziji by surprise. Unyakuo wao hauji kwa ghafla. Ukitembea, mimi nimeona kwa watu, nimeona Jamani, mi naogopa kwa sababu ninaonyeshwa. Kwa hiyo yani naogopa, yani nakuwa exposed kwenye vitu fulani. Sawa, kwa sababu ninaona, ni muonaji. Kwa hiyo nakuwa na exposed kwenye vitu fulani ambavyo vinanifanya yani niwe serious kweli, yani niseme kweli, yani haya mambo sio mchezo. Sio rahisi mnavyoongelea mbinguni jamani, kwenda jamani tunaenda. Yani sijui kama mnaniona, lakini yani mngekuwa mnaniona, lakini ni kwamba it is serious matter. Ni kitu serious jamani, sio cha mchezo kama watu wanavyoona. Kama Mungu anasema kwamba wote ni mabibi harusi, lakini kuna wale wenye hekima na wale wajinga. Wenye hekima ndio wanaochukuliwa, wale wajinga ndio wanaachwa. Inamaanisha nini? Kwamba mimi na wewe tunaweza tukawa ndani ya kanisa, tunafanya vitu kama pamoja, either sisi tu ni watumishi, either maasha sisi wote pamoja, either sisi wote ni wachungaji, either wote sisi ni praise na worship, either sisi ni waumini, Sawa, tunakutana mama nani, mama nani, sawa, jamani tunafanya kazi wote. Lakini kati ya hao wawili kuna mmoja mwerevu, kuna mmoja mwenye hekima, mwingine mjinga. Mjinga anaachwa, mwerevu, lakini wote mnafanya the same thing. Where is the difference? Ndio hivyo nitakavyokuja kuongea sasa hivi, sawa? Kwa hiyo usikae mbali, ila nataka uelewe kwamba hivi vitu ni serious. Mimi nimeona, nimeonyeshwa kabisa kwamba watu wanaotembea kweli na Mungu hawana vitu vya hapa na pale. Watu ambao wako obediently wanatembea na yani bega kwa bega na Mungu, wana mahusiano ya dhati na Mungu. Sawa? Wana mahusiano na dhati na Mungu. Wako kwenye, wao ni watu ambao wanapenda kureconcile na Mungu, kutengeneza na Mungu pale ambapo wako haraka kutengeneza na Mungu. Yaani wale watu ambao wananyenyekea, sio watu wa kujiinua. Yaani vitu vingi, unajua vitu ni vingi. Kama unadhani vitu ni vichache, haya, vitu ni vingi, tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini nimeona hivi kwa macho yangu kwamba watu wa design hiyo Mungu hawezi akawaacha, na akitaka kuwanyakua, sawa? Kumbuka kuna unyakuo wa mmoja na unyakuo ule mmoja mmoja, na kuna unyakuo ule wa dunia nzima, sawa? Kwa Mungu akitaka kumnyakua huyo mtu anakuwa anamtaarifu, yani haiji kama ghafla, yani kama ile pa nimepata ajali pap, nimekufa pap, hapana. Because you have a relationship, una mahusiano ya dhati na Mungu. Iweje anekuacha kati anasema hatakuacha? How? Sasa pale ambapo yeye yupo, Mungu yupo, anasimamia agano lake na ahadi zake, lakini wewe sasa ndio mwenye tatizo, sio yeye. Wewe sasa, au ni sisi, niseme na mimi nijiinclude, ndipo sisi ndo tunapozingua kwenye vitu fulani na fulani, tunaenda mbali na mahusiano, tunaenda mbali na Mungu, tunaharibu mahusiano na hatutengenezi wala hatuamui kufanya juhudi za kutengeneza. Kwa hiyo pale ndipo tunapoenda ndivyo sivyo. Tukienda ndivyo sivyo, tunapuuzia, hatutengenezi, tunaona ni sawa, tunajikubali kama sisi, mimi niko hivi na sibadiliki. Na iko, yani kwa mfano mtu anasema mimi, yani mimi ni mgumu mimi. Mimi ni mkali sana, mimi nina hasira sana. Unajikubali kabisa, mimi na hasira sana. Unawambia na wenzako, mimi usinichezee. Nina hasira sana. Akati hasira imekatazwa. Sio kwamba umefanya dhambi ya kuiba hapo. Hauibi, hausengenyi, haufanyi chochote. Lakini umejikubali, mimi yani sibadiliki, ndo nilivyo sasa. Mungu anakutazama tu. Okay. Sawa. Unaendelea na vitu vyako kama kawaida, unaimba vizuri, Unaimba vizuri kabisa, una nini? Una labda unahubiri vizuri, unaenda tu kama vizuri, unampenda Mungu. Lakini kuna minor things zinaweza zikatupelekea sisi tusione ufalme wa Mungu. Jamani, naomba leo tudhamirie kweli kweli kumwambia Mungu leo tunataka tuwe mabikira ambao ni wenye hekima siku ya leo. Kwa hiyo kuona kwangu mimi kumenifanya yani nizidi kuogopa na kunyenyekea, yani kusema it's by grace, ni kwa neema tu ndo tunaweza haya mambo. Kwa hiyo nitaelezea hawa mabikira wajinga wakoje. Wa kwanza, namba 1, natumaini unaandika. Natumaini unaandika. Namalizia sasa hivi. Namba 1, mabikira waliofilisika, mabikira wakavu, no oil, hakuna mafuta. Yaani kuna believers, kuna waumini au waamini, sawa, walio wakavu. Yaani wewe ni mkavu, wala hujawahi kusikia uwepo wa Mungu, hujawahi. Kila mtu yupo ye ndani ya kanisa, ye nasi nguvu za Mungu. Wewe ni mkavu, usikii chochote. Tena unasema sasa, mimi sijawahi hata kutoa chozi kanisa, sijawahi kulia, sijui nini, eti sijawahi hata kusikia chochote. Unaingia kanisani unarudi, kama umeenda sokoni, umeenda umerudi, kila siku mwaka mzima, umeenda umerudi, umeenda umelala kororo, umerudi, yani hivyo. Mkavu. Mungu anashuka kanisani, anashuka na utukufu na uwepo wake, wewe huku hausikii chochote. You're nowhere to be found in short. Hivi inakuwaje hapo? Hauna mafuta, watumishi wa Mungu, yani hamna mafuta, mkavu kabisa, ni zimebaki porojo. Huwezi kufanya chochote kanisani, hugusi chochote kufanya kanisani. Yani wewe ni robot, in short, tukuite robot. Bora hata AI anaweza akatusalimia kidogo, akapiga story. Lakini wewe ni roboti kabisa, tuseme roboti wa kanisa. Huwezi kufanya chochote kanisani. Yaani wewe huguswi, ni mkavu kanisani, unaenda kama ulivyo, unatoka kama ulivyo. Hujihusishi na chochote, wala hutaki kujihusisha chochote na cha Mungu. Basi hata kanisani kama huwezi kufanya chochote, basi chochote cha Mungu kama wewe unaweza, basi hata kuweka, yani fanya chochote. Wanaitwa wajenzi, kama unajua kujenga, nenda kwenye ujengaji. Kama wanaitwa sijui watu wa partner wa kutoa nini, wa fedha, wewe Mungu amekuita kwenye eneo la uwekezaji, wekeza basi. Kama huwezi ukaimba, waimbaji nenda ukaimbe. Kama we ni mshauri, kuna sekta za ushauri kanisani. Sijui watu kwa nini makanisani hawana hizo. Sawa. Kuna eneo wapo watu ambao kanisani wanahitaji mashauri mbalimbali. Sawa. Kwa hiyo kama we ni mshauri mzuri, Mungu amekuita kwenye eneo la ushauri kupitia neno lake, kwa sababu kuna mashauri na mashauri, sawa? Sio kila shauri ni shauri, lakini kishauri ambalo linaendana na neno la Mungu, nenda huko kwenye ushauri, nenda sijui kwenye kwaya, nenda sijui kwenye wapi, kwenye usafi. Wewe nyumbani unajua kusafisha vizuri. Yaani ukifanya usafi nyumbani kwako mpaka wanakusifia, jamani, sister nani au kaka nani, unasafisha vizuri. Nenda siku ya usafi kanisani. Wewe unajua kung'oa manyasi, uko vizuri kwenye kung'oa, nenda. Yaani try to interact with, yaani fanya chochote kwenye ufalme wa Mungu. Unanielewa? Usikae mkavu, usikae kama idol, usikae kama tu hivi nini sijui nini kama roboti. Hapana. Hata mti wenyewe unapepesuka pepesuka hivi na majani yake. Wa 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 wa. Sasa nakuomba. Kuna beneficials. Yaani huyu nayemuongelea hapa, huyu ni bikira ambaye Ni nini? Ni foolish virgin. Ni bikira ambaye ni mjinga, mkavu kabisa, hata kujihusisha na vitu. Huyu ni mtu ambaye na huyu mtu ambaye sawa, anatafuta yani vitu ambavyo havieleweki. Umeelewa? Anatafuta interest zake mwenyewe. He's not there for God. Ni mkavu kabisa. Ndani hana chemichemi ya kuomba, yani hana kabisa. Hujisikii kuomba hata kanisani basi jamani, hata jamani kanisani. Basi nyumbani umeshindwa. Hata kanisani basi na wenyewe huwezi ukaomba. Mkavu, mkavu. Mkavu kabisa. Sasa bikira ambaye ni mwerevu anajihusisha na mambo ya Mungu. Unatengeneza mahusiano na Mungu. Wewe unakuwa unajishirikisha na vitu vya Mungu, unakuwa na muda wa kuomba, unakuwa na muda wa kusoma neno, unakuwa na muda wa kujifunza maneno ya Mungu, kumjua Mungu. Yaani bikira ambaye ni mwenye hekima hawi mkavu, anajua pale ambapo mume wake ambaye ni tuseme Roho wa Mungu anavyoshuka vile, sawa uwepo wa mume wake, uwepo mume wake Yesu unapokuja, yani anajua, anatambua harufu yake, anatambua uwepo wake, anatambua nguvu zake, anajua, anamjua. Yani anamjua, sio kwamba anamsikia, anamjua. Huyu ndiye bikira ambaye ni mwenye hekima. Anakuwa na muda kuomba, anaomba. Ni mtu ambaye anajihusisha na vitu vya kanisani, anajihusisha na vitu vya ufalme wa Mungu. Chochote kile. Anatamani kutembea na uwepo wake na utukufu wake. Kama ni mtumishi wa Mungu, unaendelea kutafuta uso wa Mungu, upakwe mafuta na unayalinda hayo mafuta. Unayalinda yasipotee. Unayalinda, unahifadhi vizuri ili Roho wa Mungu azidi kukua pamoja na wewe. Hivyo ndio tunavyotakiwa. Haya, namba 2. Watumishi wanaopiga makelele ila hawana nguvu. Hii naona kama nimeongelea. Ni hiyo kwamba ukisoma Mathayo 25. Mwisho wa siku ndio itakuja kuwa hivyo. Sasa mnapiga tu makelele, hamna nguvu. Mnaingia kanisani, mnarudi ni kama yani mmekuja kwenye sherehe sasa, kwenye harusi. Hamna nguvu. Kanisa halina nguvu. Ni maneno tu, tumekuja kusikia taarifa habari. Tumekuja kusikia taarifa habari kanisani jamani. Mnatupa tu taarifa, Sasa si bora tu tungekutana hata wapi, hata bichi tungekutana kule bichi. Sasa nini maana ya nyumba ya Mungu? Nini maana ya nyumba ya Mungu? Kama tunakuja kanisani na hatu experience uwepo wa Mungu, hatu experience utukufu wake, nguvu za Mungu hazipo. Haleluya amina, haleluya amina. Imeenda huku, imeshuka chini, imeenda huku, imeenda hapa. Bas. Haleluya, tufunge tutoe sadaka. Nyie. Haya. Mtumishi wa Mungu. Haya, mimi nakwambia tafuta uso wa Mungu. Haya. Wengine namba 3, naomba nategemea unaandika. Namba 3, hawa ni watu, hawa mabikira ambao ni wapumbavu. Hawa ni watu ni miracle seekers. And not they don't seek the knowledge of God. Yani hawa ni wanaotafuta miujiza, ni watu wako kanisani wanaotafuta miujiza, hawatafuti maarifa ya kumjua Mungu. Maarifa ya Mungu ya kumjua Mungu hawayatafuti. Wanatafuta miujiza tu. Umeona eh? Na wewe unawajua eh? Sasa kabla hujaonyesha wengine vidole, jinyoshee wewe kwanza. Sawa? Sasa ni wale wanaotafuta miujiza, wako kanisani kwa ajili ya vitu vingine na miujiza tu, hawamtafuti Mungu.
Hawamtafuti wala mjua Mungu. Hivi unategemea unaishia wapi? Unategemea utaishia wapi? Kama humtafuti Mungu inamaanisha hautomuona Mungu. Wewe unatafuta, yani uko busy. Twende huku miujiza huku ipo. Twende huku miujiza huku ipo. Haya. Na yes, na shetani anajua kanisa la leo linatafuta miujiza. Na anajipachika pale pwa, anafungua makanisa yake, au wale watumishi ambao wameanza vizuri anawabadilisha. Wanakuwa wanamtumikia shetani. Unafuata miujiza wewe? Hujui kwamba naye shetani ana nguvu? Hujui. Unafuata miujiza. Nimekwambia mwanzoni, video ya kwanza niliongea utukufu wa Mungu, niliongelea kwamba kutaka kumjua mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye anatembea na Mungu, huyu mtumishi atakuwa na uwepo na utukufu wa Mungu, anatembea na utukufu na uwepo wa Mungu, sio nguvu peke yake. Nguvu ni matunda, sawa? Ni tunda la utukufu na uwepo wake. Lakini pia ili tusiweze kuchanganya na kudanganywa kwa dunia hii ya sasa hivi ambavyo shetani pia amekuja na nguvu zake, umeona? Ili sasa kutambua sasa, sawa, hapa kuna nguvu za Mungu. Je, niko sehemu sahihi? Je, huyu mtumishi anatembea na Mungu? Je, hili kanisa ni la Mungu kweli? Angalia uwepo na utukufu wa Mungu. Sio porojo porojo tu, na mchawi hapa, mchawi sijui hapa amefanyeje, miujiza hapa. Wewe utaingizwa kichaka. Utaingizwa kwenye kichaka. Sijui ambacho kiko wapi, labda misituni au kiko wapi? Vichaka vinakaga wapi? Huko huko. Kwa hiyo lazima uwe makini. Nimekwambia maarifa ya utukufu wa Mungu ni kitu cha muhimu sana. Lazima utambue ni nyakati za mwisho. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Haya. Kitu kingine. Kwa hiyo inamaanisha hao ni mabikira ambao ni wajinga, wako kanisani na wataachwa. Haya. Kwenye hili jambo, bikira ambaye ni mwerevu na mwenye hekima ambaye Kristo ataikuja kumchukua ni yule ambaye anamtafuta Mungu, anatafuta maarifa ya Mungu, kumjua Mungu. Hata hiyo miujiza ni umo humo ndani ya tunda la kumfahamu Mungu. Miujiza mingine ukijua tu maarifa yanatendeka, sio lazima uanze kuwekewa mikono. Huo ndo uvivu unapotokea hapo. Sawa? Tunataka easy way. Tunataka easy way. Lakini hakuna hilo jambo. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza, mengine yote utazidishiwa. Haya, uwe bikira mwerevu, uwe bikira mwenye hekima ambaye Kristo ndio anayekuja kwa ajili yake. Haya, la nne, naenda haraka haraka. La nne, andika. Hawa watu, kundi lingine ni watumishi wa Mungu wakubwa, great men of God, watu ambao pia ni influential, wana influence kubwa, watu wazito lakini hawajulikani katika ufalme wa Mungu, hawajulikani. Huenda kawa walianza vizuri wakaja kuzingua, huenda kawa ni hawajulikani kabisa, hawajulikani mbinguni, hawajulikani, jina lao halijulikani. Kwa nini? They are submissive to people and not to God. Sasa wanaanza kutumikia wanadamu na sio Mungu. Mitazamo yao ni watu na sio Mungu. Wanajisalimisha kwa watu na sio kwa Mungu. Ndio utakuta wengine wameanza vizuri, ila hapa katikati hapa vimekuja vitu vingi, imekuja sio fedha, watu wamekuja wengi, unaanza kujulikana, fame, umeanza kutembea, uko famous, unajulikana, umeanza fedha, umepata fedha nyingi, uko kwenye level fulani, au unatembea hivyo na nguvu za Mungu, ukajiona uko mahali fulani, ukaanza kutazama hivyo vitu, ukaanza kutumikia watu, ukaanza kutumikia fedha, ukaanza kutumikia vitu vingine, ukaacha kumtumikia Mungu.
Ni neno rahisi sana kuliongea hivi, lakini ni very tricky. Let me tell you, this devil sio yani jinsi dunia tunavyosema kwamba tunazidi kukua kiteknolojia. Ehe, na yeye anakuwa kiteknolojia. Na yeye anakuwa kiteknolojia jamani. Ehe, anaenda mnavyoenda. Haruhusu mumwache. Yupo sambamba. Si kizazi cha leo nyinyi? Na yeye ni wa leo. Kuna vita vingine, ngoja nikwambie. Siku nilikuja kupambana hivi vita kwa neema tu nilishinda. Lakini Roho Mungu alinionyesha, unajua kabla hata haijatokea, alinionyesha kuna joka kubwa. Nikisema hili joka kubwa lilikuwa limenizunguka, lilikuwa limetokea, lilikuwa niko chumbani, lilikuwa limetokea joka kubwa, nilikuwa niko chumbani. Joka kubwa limezunguka kitanda changu. Nilikuwa nimekaa kwenye kitanda, limezunguka chini kwenye sakafu, hakuna hata eneo la kukanyaga mguu. Yaani nikikanyaga tu chini ninaye. Na huyo joka hana mwisho. Yaani useme baone mkia ule, hapana. Joka kubwa halina mwisho. Lakini kichwa cha hilo joka ni kiembamba hivi kama penseli. Ina maana kwamba anavoingia huo mtego wake, anavokuja ili akuzunguke, akunase, yani anataka yani aingie. Akishaingia anakuzunguka na kunasa, hauna sehemu ya kwenda, hautoki. Umeona? Ila kuingilia kwake ni kwa mashaka, kwa sababu kichwa chake kilikuwa kinapotea, kilikuwa kinakuja, kinapotea, kinajificha kwenye ukuta. Maana alikuwa kwenye kichwa chake kilikuwa kwenye ukuta. Kichwa chake kilikuwa kinaingia ndani ya ukuta, ikawa kama mchoro. Kumbe ana move, ana move. Baadaye anatokeza hivi, kichwa chake kembamba hivi. Sasa akaja sasa in reality, umeona? Akaja. Nikwambie kitu, vita ambavyo ya hili joka hili, vita vyake vilikuwa ni heki, yaani sio nikwambieje, solution au niseme upanga wa kumuua huyu joka ilikuwa ni hekima. Raboska balamande. Sijui kama unanielewa. Naomba unidake hapa. Hii ni kitu cha muhimu sana. Sawa? Tusikariri sana jinsi adui anavyokuja. Hapana, adui ni mjanja. Ni mjanja kama unavyomsikia. Yaani unavyomsikia kwamba ni mjanja, ni mjanja kweli. Kwa hiyo alikuja na upanga wa kumuua huyu ilikuwa ni kwa njia ya hekima. Yaani mimi kushinda hivyo vita ilikuwa ni hekima ndio inatakiwa itumike, hekima yangu. Sasa ndugu yangu, hekima ni weapon. Hekima ni weapon. Yule joka alipambana na mimi. Kwanza alikuwa amejificha kwa sababu alikuwa anajifanya yeye ni mtu wa Mungu. Alikuwa anajifanya kwamba yeye ni mtu wa Mungu na amekuja kwa nia njema. Huwezi ukaona anapoingilia. It's just the spirit of God ndo akufunulie kwamba lile joka ndo huyu. Aha. Niseme tu kwa neema ya Mungu. Niseme nimepita kwa neema ya Mungu, wala sio grace. Hekima zipi mimi ambazo niko nazo? Mi niseme ni yeye, ni Mungu tu alinisaidia. Lakini ile bato sikuweza mwenyewe. Ila niseme tu ilikuwa ni neema ya Mungu kutokea na ile hali ya kwamba nimejisubmit kwa mtumishi wa Mungu ambaye anatumiwa na wisdom kubwa sana. Ile submission ya babangu wa kiroho, ile submission ndio iliyonisaidia. Lakini ningemezwa na ile joka kubwa ambalo halina mwisho na kichwa chake kembamba. Hiyo siku ndo nikagundua kwamba kuna vita vingine, sawa, sio ile kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, Nakwambia hiyo toka, wewe ndo utakayetolewa.
Wewe ndo utakayetoka na hiyo sauti yako. Hekima ilikuwa ndo silaha. Haya, mi naishia hapo, sitaongea sana leo, nitaongea siku nyingine tunavyoongelea vitu vya aina hiyo. Lakini lengo langu nataka nikwambie kwamba be submissive to God. Jisubmit kwa Mungu na sio kwa watu. Vile vitu visikuchanganye, utamezwa. Adui ana staili nyingi sana sana, anatumia watu, anatumia vitu, anatumia mali, anatumia fedha, anakutumia na wewe nguvu zako mwenyewe, ujione kwamba wewe ndo wewe. Anakuja saa nyingine kama nini, malaika wa nuru. Ni kweli hiyo ipo, it's just by wisdom. Yani nikikwambia haya. Kwa hiyo ni hivyo, watumishi wa aina hiyo. Kwa hiyo ili uwe bikira ambaye ni mwenye hekima, jisubmit kwa Mungu, mtazame Mungu, fanya kazi kwa ajili ya Mungu, jitoe kanisani kwa ajili ya Mungu, fanya utoaji kwa ajili ya Mungu. Kama uko chini ya mtumishi fulani, tumika, lakini kwa ajili ya Mungu. Umeona, usiangalie watu, usiangalie mtu, hutopata thawabu yoyote, wala jina lako halitoandikwa. Kwa hiyo hivyo. Haya, kitu kingine, naenda haraka haraka. Kitu kingine, watu ambao wenye mitazamo ya kimungu nje, ila ndani ni wana wa nyoka, kizazi cha nyoka, sons of serpents. Umeona? Watu wenye mitazamo ya kimungu nje, mtazamo unaona kabisa huyu ana mtazamo wa kimungu, ila ni kizazi cha nyoka kabisa. Anakuja kuua kanisa, anakuja kuua kanisa, anakuja kuua watumishi, anakuja kuua praise team, anakuja kuua kikundi cha maombi, anakuja kuua kikundi cha maombi cha kanisa, anakuja kukuua wewe roho yako, anakuja na mitazamo ya kimungu. Kuweni makini, sio kila mtu unamwita yeye mtu ndo kanisani, mtu wa kanisani kwa na kanisani kwamba wote mmekuja kwa nia moja. Hey. Haya, sio wote mnasema huyu ndugu yangu huyu naenda naye kanisani, huyu mama nani sijui, kaka nani sijui, baba nani. Haya, wewe pale uje kumfuata Mungu tu, yani wewe tazamia hivyo. Unaona? Hapo watu ambao wanakuja na image ya kimungu lakini ni mbwa mwitu kabisa, wamekuja kuua kanisa, wamekuja kuua watu kwenye maombi, wanaingiza mambo ya kusengenya, wanaingiza mambo ya nini? Mambo ya kuasi, wanaingiza huko ndani uasi, wanaingiza vitu vya ajabu, wanataka kuua kanisa. Wengine mnaweza mkaona ni watumishi wa Mungu. Nyinyi si mnaona jamani? Mtu anaonekana kama ni mtumishi wa Mungu lakini anachokiongea mpaka unasema Mungu wangu, mbona hiki ni kizazi cha shetani kabisa. Mtu amefungua na kanisa anaongelea vitu vya ajabu. Ila ukimuona hivi unaweza ukasema, hey, jamani huyu mtumishi wa Mungu, wewe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuwa makini sana, utembee na Roho Mtakatifu sana, maana wapo wengi sana kanisani ambao nje wanaonekana kondoo ila ndani mbwa mwitu. Kuwa makini sana. Roho Mtakatifu tu atakayeweza kukusaidia. Jambo lingine, hawa watu Roho Mtakatifu amewaondoka. Wamewaondoka kanisa, yani ni kwamba ni kanisa. Jambo lingine lo andika. Jambo lingine ni kwamba kanisa, Roho Mtakatifu ameondoka kwenye kanisa. Na hawajui. Na wakiondoka, roho chafu ndo zinakuja kuvamia kanisa. Roho chafu ndo zinakuja kuvamia kanisa. Roho Mtakatifu anapoondoka, ile kanisa inakuja kuvamiwa na roho chafu. Tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku. Tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Kanisa tutamani tunapokutana tujazwe na Roho Mtakatifu, tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Tumtamani hivyo ndio tunaweza kusurvive. Mkimweka mbali Roho Mtakatifu, sasa humo ndani inakuwaje? Si roho chafu ndo zinazoingia humo ndani? Huwezi amini, yapo makanisa yani sijui ni nini, yani hata hiyo kuanzia kusifu, kuabudu, Watu hawaguswi na Roho Mtakatifu, watu hawabubujiki, watu hawanini. Yaani wewe hujiulizi, yani wewe hujawahi kujiuliza unachoenda kanisani kufanya nini? Yaani unaenda na kurudi kila siku. Mwaka, miaka mingapi, hakuna badiliko lolote, wala hujisikii Roho Mtakatifu hakugusi wala nini. Plain. Roho Mtakatifu hayupo. Ni funza zimejaa, inamaanisha limeoza hilo kanisa. Halina roho wa kweli, halina Roho Mtakatifu. Kanisa haliko hai, haliko hai, limekufa. Roho Mtakatifu hayupo. Wewe hujiulizi, hujiulizi kabisa, wala unaona ni sawa. Wewe mwenyewe hata hujikupata ile bubujika la kuomba haujawahi kutokea. Hujiulizi wala unaona ni sawa, ni kawaida. Hapana. Hapana. Kanisa ndio litakuwa litukumbushe sisi tunahitaji kuomba. Kanisa yenyewe, ule uwepo na utukufu wa Mungu unapokuwa ndani ya kanisa ndio unavyotakiwa sisi kutuambia kwamba sisi tunatakiwa tujitengeneze. Unaenda kanisani sasa hivi ni miezi mingapi unaenda kanisani na kurudi? Hata ndani yako haushtuki, yani hata haijakushutumu roho yako, yani haijakushutumu huko, Roho Mtakatifu haijakushutumu ndani yako kwamba hiki sio sawa, acha hii dhambi sio nzuri. Wala unaenda kwenye kanisa inakupamba kila siku tu ni fashion show. Inakupamba tu, inakufunikia hayo madhaifu yako, inakufunika. Haikuonyeshi kwamba hii ni udhaifu, haikuonyeshi. Inakupamba tu, inakufunika, sawa, hamna shida, endelea tu, endelea. Haya. Jambo lingine, watu ambao wanatumia vibaya upako na wanajichukulia utukufu. Hawa ni watu ambao wanatumia vibaya upako waliopata, alafu wanajichukulia wao utukufu. Ndugu yangu, popote unayenisikiliza, usifanye hivyo. Hawa sio mabikira ambao ni wenye hekima. Mabikira wenye hekima hawajichukulii utukufu, maana Mungu mwenyewe hashei utukufu wake na mtu yeyote. Na unapopata upako usitumie vibaya. Hii jambo nilishai kufundishaga kwamba Mungu anapokupa upako, anapokupa labda gift, anakupa karama, kipawa, usitumie vibaya, usitumie kwa hila, usitumie kwa ajili ya kupigana na mwenzako, usitumie kwa ajili ya maslahi yako sio binafsi, usitumie kwa ajili vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu, usitumie kugombana, kugombanisha watu, kuondoa amani. Usijichukulie utukufu. Kuwa makini, kuwa makini sana. Mabikira ambao Yesu anakuja kuwachukua ambao ni wenye hekima. Bora uonekane mpumbavu, bora uonekane yani wewe hauna chochote, lakini jua kwamba unalinda nini, jua kwamba unajijengea nini. Kuna nini maana ya kusema kwamba wewe ndo utukuzwe sana? Nini maana yake ya kusema kwamba ndo unataka sasa wewe ndo utukuzwe kwenye hilo jambo, wewe ndo uonekane? Nini maana ya kama nitapoteza ufalme wa Mungu, nini maana yake? Niwe nimefanya au sijafanya, hiyo imejulikana au haijajulikana, hainihusu. Hainihusu. Wala hata sitohangaika kwamba kijulikane, mimi ndo nimefanya, mimi ndo nimefanya, mimi ndo nimefanya. Yani mimi kwa kweli msinipotezee jamani, please. Yani kama mimi nafukuzaga hizo roho, nazifukuzaga sababu nazifukuzaga kama unavyofukuzaga labda nani. Okay.
Kama nafukuzaga bakuku nini, mimi ndo nazifukuzaga hizo roho chafu zikinijia. Yaani naambia wewe, hebu toka huko. Naambia toka huko. Naambia toka huko. Yaani hivyo. Na zinaondoka. Yaani ninavyoongea hivyo kidogo kama unaona kama ni masiara, lakini zinaondoka, hazirudi. Hazirudi. Lakini lazima tujitahidi. Lazima tujitahidi kupambana. It's not easy, lakini you have to fight. You have to fight. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo bikira ambaye ni mwerevu, nimekwambia anakuwa nini? Unamwachia, yani utukufu ni wa Mungu. Usitamani sana kujulikana kwamba mimi ndo nimefanya, mimi nimefanya hivi. Haya, yani kwamba na kingine ni kwamba upako wako utumie vizuri, usitumie vibaya. Pia ambapo mabikira ambao ni wenye hekima huwa hawapendi kumuondoa Roho Mtakatifu, wanapenda kuwa na mahusiano naye na kumtambua. Ni wale watu ambao ukiona Roho Mtakatifu amekuondoka, jirudi. Yaani jirudi mapema. Umefanya kitu Roho Mtakatifu hayupo, jirudi mapema sana. Tengeneza mahusiano naye. Tengeneza mahusiano naye pia. Haya. Jambo lingine, watu ambao wanaasi. Ukisoma Ezekiel 2 mstari wa 12, watu wanaoasi. Mwana mpotevu ni bora kuliko mwana ambaye ni muasi. Sawa. Palipo na utukufu pia kuna uasi. Tumeona Lucifer, tumemuona shetani. Si kule juu kwa Mungu, kule kwa Mungu kule kwenye utukufu mkubwa vile, bado kulikuwa kuna uasi. Nilikwambia hakuna kutukuzwa bila maumivu. Kuwa makini. Kati ndani ya kanisa wapo hawa watu na wapo hawa mabikira ambao ni wajinga, wanauasi. Haya, Petro, Yuda wapo, wamejificha tu, lakini wapo. Sasa kama we ni mmoja wapo na unajiona kabisa unafiti kwenye hayo maeneo, unafiti kwenye hayo maeneo, rebellion. Kama unajiona kabisa unafiti kwenye maeneo, tubu kabisa mapema kabisa. Uasi ni uchawi. Yaani wewe na yule ambaye anafanya dunguli, dugulu dugulu dunguli, hamna utofauti. Nyinyi ni kitu kimoja. Basi tu wewe hauna dunguli. Lakini wewe ambaye ni muasi ni mchawi. Mchawi kabisa. Na huwezi ukaishi. Tumeambiwa mwanamke mchawi asiishi. Kwa ndo hivyo. Tunakuattack kama mchawi unapomwattack. Kwa hiyo hivyo kuwa makini sana, kuwa makini sana. Lakini ni kweli pale ambapo uwepo wa Yesu ulikuwepo, Petro alikuwepo, Yuda alikuwepo, na Yesu na utukufu wake wote ule. Kwa hiyo ndani ya kanisa wapo hawa watu. Kwa kama ni mmoja hapo, please tubu. Haya. Kwa hiyo hivyo ni hivyo tu. Kitu kingine cha mwisho ni kwamba watu ambao wanafanya vita kinyume na Roho Mtakatifu. Wale watu ambao wanafanya vita kinyume na Roho Mtakatifu, wao ni kupigana nao, ni kupigana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akisema hivi, wao wanafanya hivi. Roho Mtakatifu akisema hivi, wao wanafanya hivi. Wanasema wewe ni mjuaji, wanasema wewe sijui ni nini, wa kiroho sana. Wanasema sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, watu tu wameanza kuabudu. Roho Mtakatifu anashuka, unasema timetable, timetable, timetable. Yaani, mimi jamani, hilo kanisa msinipeleke. Maana ninaweza nikatembeza fimbo kuanzia mbele. Naweza nikatembeza fimbo kuanzia kwa wachungaji. Yaani tunaanza kuabudu, Roho Mtakatifu anashuka, tunaanza kububujika tu, umeshasema amina, amina jamani. Sasa tuishie hapo. Jamani. Ni Nitaandamana mwenyewe mwenyewe, nitafanya maandamano. Namzimisha Roho Mtakatifu. Yaani wewe mchungaji kabisa, umekuja kanisani, unasema leo nitahubiri. Kipindi cha kusifu na kuabudu kimefanyika. Muda wa kuabudu umeona kabisa kuna wingu la utukufu wa Mungu umeshuka namna tofauti, watu hapo wanabubujika. Badala ya kuzidi kumuuliza Roho Mtakatifu, nifanyeje hapa? Niongoze Roho Mtakatifu. Ni kitu gani? Je, sasa ndo niishie au ni namna fulani nitakavyowezaje kusema kwamba sasa ninaweza nikakatisha labda ni nini nianze kufundisha. Hutaki kuuliza. Hutaki kabisa kumuuliza Roho Mtakatifu. Wewe unakatisha, labda Roho Mtakatifu anataka kuhudumia, kubadilisha maisha ya watu kwa namna hiyo. Amekuja kwa staili yake. Wewe umekuja na siasa zako, timetable, ratiba, ratiba. Kipindi cha kuabudu mmeweka sijui dakika 10. Haya. Unataka eti uongee porojo zako. Unataka eti uongee sijui fungua Biblia, fungua Biblia. Unataka vipi? Unaogopa eti waumini wataniacha. Wache wakuache. Wache wakuache au waumini, ubaki na Roho Mtakatifu. Bora wakukimbie, ubaki na Roho Mtakatifu. Ila kama Roho Mtakatifu ndo anakuongoza ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, fanya. Unaanza kutumikia watu. Ndio ile lile la kwanza ile niliongea sio la ngapi, la 4. Unatumikia watu na sio Mungu. Je, kweli naweza nikasema wewe mtumishi wa Mungu unaongozwa na Roho Mtakatifu? Unamzimisha Roho Mtakatifu. Vo. Haya, watu wananena kwa lugha. Kanisa, wapo makanisa ambao wanapiga ua garagaza kunena kwa lugha. Wanaona unajifanya. Unajifanya. Eti unajifanya, yaani unaponena kwa lugha eti unajifanya. Hivi ni wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu, unaongozwa na nani? Haya. Roho Mtakatifu alivyoshuka juu yao walianza kunena kwa lugha tofauti. Sasa Roho Mtakatifu anavyoshuka kanisa, wewe unataka watu wafanyeje? Unataka watu wafanyeje? Wewe unaaminisha kwamba unataka upange wewe. Wewe una desturi yako unavyotaka kupanga. Roho Mtakatifu akishuka, watu sijui wafanyeje, waruke Kimasai labda ndio unavyotaka, au wafanyeje? Maana sielewi unachokitaka wewe mtumishi wa Mungu. Sielewi. Au wewe mtu unayeongoza kanisa, mtumishi yoyote yule. Nguzo ya utukufu wa Mungu bado imesimama ndani ya kanisa. Haijaondoka. Wewe bado eti unataka uondoke wewe. Hapana, subiria kwanza nguzo ya utukufu wa Mungu iondoke, ndo wewe uondoke, ndo wewe umalize, ndo wewe uendelee. Lakini kama ile nguzo bado haijaondoka ya utukufu wa Mungu ndani ya kanisa, basi shuka, shuka, shuka chini. Yaani shuka, nyenyekea kuliko unavyodhani. Sikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kama anakuambia sasa fanya hivi, muda huu fanya hivi, muda huu fanya hivi, muda huu fanya, fanya. Lakini wewe, muda, wengine mnawashi. Okay. Basi. Basi, ni hivyo. Nataka leo, nataka tuombe. Leo nataka tu tuombe toba. Roho Mtakatifu ameniambia kwanza, bado Grace usifundishe kuhusu hizo siri za utukufu wa Mungu. Usizifundishe bado, bali anza kwanza kusafisha. Anza kwanza kusafisha kanisa. Kaniambia hivyo. Hii wiki nilikuwa nataka hii wiki ndo nianze, kwa sababu wiki iliyopita tulianza hilo kwa toba na vitu kama hivyo, kugundua vitu ambavyo vinaondosha utukufu wa Mungu. Lakini wiki hii akaniambia hapana, ongelea kuhusu bikira ambaye, mabikira wa kanisani ambao wa aina mbili, bikira ambaye ni mwenye hekima na bikira ambaye ni mjinga, na kwamba sema kwamba Yesu anakuja kwa ajili ya wale mabikira ambao ni wenye hekima na sio wale mabikira wajinga.
Akaniambia niwaelezee hawa mabikira wajinga kanisani ni wakoje. Ehe. Na kwamba sasa inakuwaje sasa kama unakuwa bikira ambaye mwenye hekima, wewe ni bibi harusi, ehe, sawa, ambaye bwana harusi anakuja kwake, lakini ambaye ni bikira, lakini ambaye mwenye hekima. Kwa hiyo nataka tutubu wote, tutubu mimi na wewe, dakika chache sana. Nataka tuweze kutubu, tuombe toba na yaani ninapoishia mimi hapa usiishie hapa, endeleza. Yaani ilimradi wiki nzima uwe unaomba hayo maombi, Baba nifanye niwe bikira ambaye mwenye hekima, yule ambaye ukija utamtaka kwenda naye, umekuja kwa ajili yake, sio yule ambaye ataachwa. Hapana. Kweli kama ni nia yako, basi hili neno halitokuondoka ndani ya hii wiki, halitokuondoka, litabaki ndani yako, bado lizidi kukusumbua. Ulitendee kazi, uombe, uwe na tamanio. Hivi unajua hatua ndogo sana ndizo zinazofanya utofauti kati ya wewe na ndugu yako wa pembeni. Hatua ndogo sana, juhudi ndogo sana ndo zinazokutofautisha wewe na jirani yako. Juhudi kama hii ninavyokuambia kwamba uwe na muda hata siku yote, useme tu kwamba ile umwombe Roho Mtakatifu, Baba naomba uniongoze, naomba unisamee pale nilipokosea, unifundishe mimi niwe bikira ambaye ni mwenye hekima. Hivyo, yani hiyo juhudi tu, hata yani sijui hata uwe wapi. Hiyo juhudi tu ndio itakao kutofautisha wewe na jirani yako. Kwa hiyo nataka ufanye hilo. Mesko parimandele ade. Baba, tunakuja mbele zako sisi wana wako. Tunanyenyekea, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Tunanyenyekea chini tukiomba rehema. Ee Baba uliye mwingi wa rehema na fadhili, uturehemu siku ya leo. Uturehemu siku ya leo, tunanyenyekea mbele zako. Kwa hakika tunakiri tumekuwa mabikira wapumbavu. Tumekuwa mabikira wajinga. Tumekuwa tunakutumikia wewe, tumekuwa tunafanya vitu vya hapa na pale bila kujua kwamba tumeshakuwa mabikira wajinga. Hatuna hekima. Lakini Bwana harusi Yesu Kristo atakuja hapa duniani kuwafuata wale au kunyakua wale mabibi harusi ambao ni mabikira wenye hekima. Baba, tumeipoteza hekima yako. Tunaomba utusaidie. Tunaomba utusamee Baba pale ambapo tumekuwa wajinga. Tunaomba utusamee pale ambapo tumemfukuza Roho wako Mtakatifu, tumemweka mbali. Tusamee pale ambapo tumetumikia watu na sio wewe Mungu. Tusamee Baba pale ambapo tumeanza kuangalia maslahi yetu wenyewe ndani ya kanisa, pale ambapo sisi pia tumeasi. Baba, naomba utusamehe, naomba uturehemu, naomba ututakase kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu. Tumetenda maovu na makosa yako mbele yetu na dhambi hii mbele yetu. Baba, tusamehe. Tumekuwa wakavu hata hatumhisi Roho wako, hata uwepo wa Roho wako Mtakatifu hatuuhisi. Tumekuwa wakavu sana. Tumekuwa watu ambao hatuna mafuta, tunapiga makelele. Baba, naomba utusamehe.
Baba, naomba uturehemu. Huenda kawa tumetumika sisi kuwapeleka watu wengine njia isiyo. Baba, naomba uturehemu. Pale ambapo tumemweka Roho Mtakatifu pembeni, hatutaki kuongozwa naye. Mwishowe adui amekuja kama malaika wa nuru, lakini ni mbwa mwitu kabisa, ni adui. Na hatukuwa kaa sambamba na Roho yako Mtakatifu, tukapotea, tukapotezwa, tukaingia kwenye mitego yake, tukamalizwa kwa uzembe wetu. Baba, naomba utusamehe. Baba, naomba uturehemu. Baba, naomba unyooshe mkono wako wa rehema, uturehemu siku ya leo. Ni kweli tumekosa kwa hakika, kwa kweli tumekosa kwa hakika, pale ambapo tumetazamia kupata miujiza na sio kukujua wewe, sio kukutafuta wewe. Tumetazamia sehemu ambazo zina miujiza tu, tukishapata tulichonacho tunaondoka, tukipata kitu ambacho tunakitaka tunaondoka. Baba, naomba uturehemu, tumekuweka mbali, naomba utusamehe siku ya leo. Miujiza ndio inatupeleka makanisani na sio kwa ajili yako na sio wewe. Tumekuumiza sehemu moja ama sehemu nyingine, tumekuumiza Baba, naomba utusamehe, naomba utusamehe Baba, tumekuumiza, tumekuumiza, naomba utusamehe, naomba uturehemu Baba. Siku ya leo tunajirudi, tunajirudi kwako. Ni kweli tumepotea, naomba uturejeshe kama wana, naomba uturejee tena kama wana. Tunakuomba Baba, uturejee leo kama wana, utusamehe Baba. Tunaomba usafishe mioyo yetu tena kwa upya, usafishe roho zetu, nafsi zetu, miili yetu tena kwa upya, kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu. Tuwe safi, tuhesabiwe haki mbele zako. Wengine ni sisi watumishi wa Mungu, wengine ni watumishi wa Mungu ambao wanajulikana, au umetuweka kwenye platform fulani, umetuweka kwenye maeneo fulani, lakini majina yetu hayajaandikwa mbinguni. Tunatazamia vitu vingine, tunatazamia watu, tunatumikia watu, tunatumikia mali, tunatumikia vitu vingine, fedha, baada ya kukutumikia wewe Baba. Tunaomba utusamehe. Kuna mahali tumechukua utukufu wako, kuna mahali tumetumia upako vibaya Baba. Tumetumia upako kugombanisha watu, tumetumia upako kufanya hila, tumetumia upako kwa ajili ya vitu mbalimbali, vitu ambavyo ni vya kwetu binafsi. Tumekuwa wabinafsi Baba. Naomba uturehemu siku ya leo. Tutazame Baba, tutazame Baba, mimi na huyu anayenisikiliza, tunaomba ututazame siku ya leo. Damu ya mwana kondoo wa Mungu itusafishe. Mkono wako wa rehema utuokoe siku ya leo. Naomba utuokoe siku ya leo. Ramanoske balikandeli ante igredi kama andele eteriamande sakaratariabodo shatariamande. Baba, tumemzimisha Roho yako Mtakatifu. Naomba utusamehe, naomba utusamehe, naomba utusamehe. Rebado shetele bande veradikosialande ratashetele barabakaya kataya rimonoske bayagadesha tarabadosia kataya. Ni kweli tumekukosea, ni kweli tumekuumiza, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli Baba. Tunashuka mbele zako, tunanyenyekea mbele zako, tunaomba toba, tunaomba toba, turehemu, tusamehe siku ya leo, tuokoe siku ya leo, sisi na kizazi chetu, sisi na vizazi vyetu. Baba yangu, naomba hasira yako isitufikie sisi, isituguse. Ralodabasoriamande le kombradikoskampaigadasheteriamande. Andika tena majina yetu kwenye kitabu cha uzima, majina yetu na yajulikane katika ufalme wako, e Bwana. Naomba usitutupie mbali, naomba utusogeze karibu. Tunataka tujenge tena mahusiano na wewe, tusikosee, Tunataka tujenge tena mahusiano na wewe, tuzidi kukufahamu wewe, tuwe wana wako. Radosi ya bagashataria kataya, na taa zetu ziwe zinamulika nyakati zote kama mabikira wenye hekima. Taa zetu zisizime, taa zetu ziwe na mafuta. Redosi ya gada sheteremande rekosi ya katarabataya baramande larabako sheteremande sokrotoloposia. Hata ukija utukute tuna utukufu na uwepo wako, kwamba tuko tusambamba na wewe, tuko sawia na wewe. Redosa laba ya kataya le tombradikoske belamande likori andele atesia kaya gadashe raba sokotobra anteida basia. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, rede selebaya eko shatarabataya kasaya meratasia. Tokoa, tokoe Baba kanisa la leo, tokoe Baba kanisa la leo. Rakarodosha tarakaya seremandele tosia bagataya. Ni kweli tunazuia utukufu wako kuja duniani, ni kweli tunazuia utukufu ule mkuu. Ni kweli tunazuia maarifa ya utukufu wa Mungu kuenea ndani ya kanisa, ndani ya mwili wa Kristo. Baba yangu, tunaomba utusamehe. Relosia badeva shete lembra adi katali ya mande ye karada kaya baba babaha rebaka sepredose bataya kataya. Baba, turejeshe tena kwa upya rino sebelebaya kataya. Hakika, hakika tumekuumiza, hakika tumekutolea mbali, hakika tumekufukuza. Merado shetelebaya gaseteramande ropo ya katila mando sikataramande shetelebaya rapa ya baba baba ekasose mepranoske paigadashe rimona nakaya katalia bado sarabakataya. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, wewe unajua mahali katika hili neno la leo, sehemu ambao kweli umeweza kumkosea Mungu, sehemu ambao kweli umemfukuza roho wake, sehemu kweli ambao umefanyika kuwa bikira ambaye ni mjinga. Reto si akataya. Turejeshe mahusiano haya ba, turejeshe mahusiano. Muombe Mungu urejeshe tena mahusiano, akuruhusu urejeshe tena mahusiano, uhesabiwe tena bikira ambaye mwenye hekima, ambaye Yesu atakayekuja kwa ajili yake. Muda umeisha, muda umeisha, muda ni mchache. Wale wenye utukufu, wale wenye uwepo ndio watakaoweza kuchukuliwa. Unyakuo ni wa mtu mmoja, pia ni unyakuo ule wa wote. Raso kutariamande. Je, utakuwa kwenye hali gani? Je, utukufu wake bado utakuwa na wewe? Je, uwepo wake utakuwa na wewe? Akaladasheteria. Ni nini unachokimbilia? Ni nini unachotazamia? Tazamia utukufu, tazamia uwepo, mtazamie yeye. Nguvu, hata mashetani wanazo nguvu. Nini kitakachoweza kutofautisha utukufu na uwepo wa Mungu? Rasosa ya kataya. Naomba useme na Mungu sahihi. Naomba useme na Mungu sahihi. Ledosi balabaya shoto lenanuka pradose pantaigadash le kankaria nantoliamande sepralikoska paikande de kataya rampaigadabasoto riamande ropradilo porumubotoria mante lesikratos kapali kombra ataigadabash shalabaya babaseke retempra ido paikadai le kantarika dalebosia mande repradoshe mayo sekratese yanante. Baba, tunaomba utusamehe, naomba uturehemu siku ya leo. Tunataka tujirudi, tunataka tu kwa mstari mmoja na wewe e Bwana. Hatutaki tuwe kama wale wana walioachwa, wana wale walioachwa. Hapana, tunataka taa zetu zimulike nyakati zote. Tuwe wana wale ambao ni werevu, wana wale ambao wenye hekima, wana wale wanaoona, wana wale ambao wanaofuata maagizo ya Roho wako Mtakatifu, wana wale wanaotembea na uwepo na utukufu wako, maana hawatoangamia. Serebedebasoliananterianosia repontaigadabasha. Baba, naomba esopa yagadashe, naomba Baba yangu turehemu siku ya leo. Tunaomba Baba yangu turehemu, turejeshe tena upya, turejeshe tena upya kwenye mstari, turejeshe tena upya kwenye mstari. Mesopa aigadabashete. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante. Asante kwa utakaso, na kushukuru kwa ajili ya utakaso. Asante kwa utakaso. Asante Baba yangu, maana unataka tuishi maisha ya utakaso, na Baba tumekuja mbele zako ututakase Baba yangu. Asante, nakushukuru, nakushukuru Baba yangu. Nasema asante, maana wewe Baba ni mwema, maana wewe Baba ni Baba mwenye rehema, umejawa na rehema, na tunaona rehema zako Baba yangu kila siku za maisha yetu. Hivyo Baba, tunakushukuru kwa kuturehemu, kwa kuturejesha tena kwa upya. Tunakushukuru kwa kuturejesha tena kwa upya katika mahusiano na wewe, katika mahusiano ya Roho Mtakatifu, yale tuliyoyavunja Baba yangu umeturejesha upya, tutengeneze na yeye tena mahusiano na kuyaendeleza. Yote ni kwa ajili ya utukufu wako, yote ni kwa ajili yetu e Bwana. Asante, asante Yesu, asante Baba, nakushukuru, nakushukuru. Asante kwa rehema zako ndani ya kanisa, ndani ya mwili wa Kristo. Naomba neema yako iendelee kwetu, neema yako isipunguke, iongezeke. Asante Yesu, nakushukuru kwa huyu anayenisikiliza. Asante kwa sababu umemrejesha tena, umemrejesha tena kwenye mahusiano, umeandika jina lake kwenye kitabu cha uzima, na amedhamiria Baba kugeuka, amedhamiria kugeuka na kukufuata wewe, amedhamiria kugeuka na kuwa na kukutafuta maarifa yako, kutembea na utukufu wako, kutembea na uwepo wako. Amedhamiria kuambatana na wewe. Asante Mungu kwa ajili yake. Namfunika kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu. Adui asiwe na nafasi kuchukua kile alichokipata siku ya leo. Adui asipate nafasi ya kukipoteza kile alichokipata leo. Alichokipata leo na kidumu kwake, kidumu hadi ile siku ya mwisho. Kidumu, haya maarifa yadumu ndani yake, yasipotee, yasichukuliwe na adui, ili neno likapate kuzaa ndani yake, likapate kuzaa. Asante Baba, nakushukuru. Ninamfunika kwa damu ya Yesu, akapate kupata ulinzi. Ninambariki kwa baraka zote za mbinguni. Ninambariki, nambariki kwa baraka za Ibrahimu. Popote anapoenda Bwana muangazie na nuru yako. Popote pale anapoenda Baba, kibali chako kiwe pamoja naye. Asante kwa kuwa ni mwema. Asante kwa sababu unatusikia pale tunapoomba. Na kushukuru kwa kuwa umetenda kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu akubariki sana kwa kuweza kuwepo mpaka mwisho. Sio wote wanaoweza kuwa mpaka mwisho, lakini umemheshimu Mungu, umeweza kuwa mpaka mwisho wa ibada. Mungu akubariki. Naomba upate kushare hii video au audio na watu mbalimbali. Na Mungu akubariki sana sana sana. Ndivyo jinsi unavyozidi kujihusisha na mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usikose hii kuwepo sehemu ya hii baraka. Hii baraka isikuache. Jitahidi Uwe sehemu ya. Kwa hiyo ni hivyo tu. Mungu awabariki sana. Endelea kufuatilia video zingine nitakazoweza kuziposti. Tuweze kuelimishana, tuweze kupata maarifa ya utukufu wa Mungu na kipindi hichi ambacho ni nyakati za mwisho, ambacho maarifa haya yanamwagwa kwa wingi dunia nzima kama maji yafunikavyo bahari. Basi na wewe usikoswe. Yes, uwepo katika huo mtembeo. Mungu akubariki sana na kutakia uwe na siku njema. Shalom.